Leo tunasoma kutoka kitabu cha Wathesalonike 1, mlango wa kwanza, mstari 1 hadi 10. Paulo, Silvano na Timotheo kwa kanisa la Wathesalonike, nyinyi mlo ndani ya Mungu Baba yetu na ndani ya Bwana Yesu Kristo. Neema iwe kwenu na amani. Siku zote tunamshukuru Mungu kwa ajili yenu nyinyi nyote, tukiwataja kwenye maombi yetu daima. Tunaikumbuka daima kazi yenu ya imani mbele za Mungu aliye Baba yetu, taabu yenu katika upendo na subira yenu tumaini katika Bwana wetu Yesu Kristo. Ndugu zetu mpendwao na Mungu, kwa kuwa tunajua kwamba Mungu amewachagua kwa sababu ujumbe wenu wa Injili haukuja kwenu kwa maneno matupu, bali pia ulidhihirishiwa katika nguvu na katika Roho Mtakatifu, tena ukiwa na uthibitisho kamili, kama vile nyinyi wenyewe mnavyojua jinsi tulivyoenendea katikati yenu ya ajili yenu. Nanyi mkawa wafuasi wetu na wa Bwana, ingawa mlipata mateso mengi, mlipokea lile neno kwa furaha katika Roho Mtakatifu. Hivyo nyinyi mkawa kielelezo kwa waumini wote katika Makedonia na Akaya. Kwa maana kutoka kwenu neno la Bwana limesikika, na katika Makedonia na Akaya tu, bali pia imani yenu katika Mungu imejulikana kila mahali, kiasi kwenye hatuna haja ya kusema lolote kwa habari yake. Kwa maana watu wa maeneo haya wenyewe wanaeleza jinsi mlivyotupokea na jinsi mlivyomgeukia Mungu mkaacha sanamu, ili kumtumikia Mungu aliye hai na wa kweli, na ili kumngojea mwanawe kutoka mbinguni, ambaye Mungu alimfufua kutoka kwa wafu, yaani Yesu, yeye alituokoa kutoka ghadhabu inayokuja. Hili ndilo neno la Bwana.
Asante sana Philip kwa kutusomea neno kwa ujasiri sana. Sio wengi wetu wanaweza kusimama na kusoma kwa lugha ya Kiswahili, na kwa hivyo tunashukuru sana. Tunaomba Mungu aendelee kukuza hicho kipawa na huo ujasiri katika neno. Na wasalimu nyote katika jina lake Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Habari ya asubuhi. Na nashukuru Mungu kwa kuwaona na kuweza kuwa na nafasi ya kushiriki neno nanyi nyote. Naona tuko na wageni, wengine wamerudi, hatujawaona kwa muda. Karibu sana dada yetu, na wengine ni mara yao ya kwanza kuhudhuria ibada hapa GracePoint Church Kikuyu, hasa hii ibada ya kwanza ya lugha ya Kiswahili. Ningetaka sana niwakaribishe, lakini pia nijitambulishe kwenu. Mimi naitwa Harrison Mungai, mojawapo wa wazee wa kanisa ama wachungaji katika hii kanisa, na zaidi ya hayo, Yesu ni Bwana na ni Mwokozi wa maisha yangu. Namshukuru kwa sababu amenisamehe dhambi, na ninafurahi sana kwa sababu ama nina furaha sana kwa sababu jina langu limeandikwa katika kitabu cha uzima cha Mwana Kondoo. Kwa hivyo siku ya leo niko na ushuhuda wa uaminifu wake Yesu Kristo, na niko na ujasiri wa kusimama kusema Yesu ni Bwana na kutangaza Injili ya kuwa amefufuka kutoka kwa wafu, na wale wote wamwaminio Wako na tumaini la uzima wa milele. Kama vile kiongozi wetu wa ibada alivyosema, leo ni siku ya shukrani ama ni siku tunayomwambia Mungu asante kwa vile ametuhifadhi kama kanisa miaka 6 tangu tulipo ingia huu mji wa Kikuyu. Lakini katika lile neno ambalo tumesomewa kunayo mambo tunaweza kujifunza pale. Lakini mada kuu ni kanisa iliyo bora inajulikana aje? Tunaweza kusema ya kuwa kanisa iliyo bora inaonyesha imani katika Kristo kwa kupokea Injili kama neno la Mungu. Tena hilo kanisa yatenda kazi kwa upendo na kufuata mfano au mwigo wake Yesu, na pia yagojea kwa subira na tumaini kurudi kwake. Yaani hayo ni maneno mengi sana, lakini ni kanisa ambayo imepokea Injili kama neno la Mungu, ambayo inatenda kazi kwa upendo na ambayo inamngojea kwa subira Yesu Kristo ili aweze kurudi. Na ukisahau yote ambayo nitakayoyasema, basi unaweza kuenda nyumbani na hayo tu, kusema ya kuwa kama kanisa tumeitwa kuonyesha imani katika Yesu Kristo kwa kuipokea Injili kama neno la Mungu na pia kwa kutenda kazi kwa upendo, tukimfuata mwigo au tukiufuata mwigo wake Yesu Kristo na kumngojea Yesu kwa subira, tukiamini ya kuwa atarudi siku moja. Wacheni tuombe kisha tuweze kuingia katika somo kwa ufupi, tuweze kuendelea. Ewe Bwana uliye mwema tena mwaminifu, twakushukuru kwa ubali ambapo tumefika kama kanisa, na tunakushukuru kwa vile umetuhifadhi kila mmoja wetu katika imani yetu wa Kristo. Ewe Bwana, tumekusanyika siku ya leo ili tuweze kulishwa katika neno lako. Tunaomba Bwana, yaliyomo moyoni mwetu yasiwe tu ni kukumbuka hiyo miaka 6, bali iwe ni chakula cha kiroho ambacho tutakipokea siku ya leo. Basi Bwana, naomba utubariki, unipe maneno ya kutumia, na Bwana utupe masikio ya kusikiliza, na usaidie imani yetu na ikajengwe na matendo yetu yakaambatane na hilo neno. Katika jina lake Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Bwana asifiwe. Wakati Philip amesoma hilo neno, sijui ni mambo magani yameingia kwa fikira zako wakati alikuwa anasoma lile barua. Lakini hichi kitabu cha Wathesalonike ni barua ilikuwa imeandikwa na watu watatu ambao tunaonyesha pale mstari wa kwanza ni Paulo na Silvano na Timotheo. Na pia tunaonyeshwa hiyo barua imeandikwa kwa kanisa la Wathesalonike, na anawaita wale walio ndani ya Mungu Baba yetu na walio ndani ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yaani ni wale wamefichwa ndani yake Yesu Kristo na pia wamefichwa ndani ya Mungu Baba yetu. Pia anawaombea wale wa Thesalonike wakawe na neema, sema neema iwe kwenu na pia amani. Zikawa basi ni zile salamu zake Paulo kwa kanisa la Wathesaloniki. Kifungu kuanzia mstari wa pili kuelekea hadi ule mstari wa 10 ni kifungu ambacho kinaonyesha shukran kwa ajili ya imani ya wale wa Thesaloniki. Tunamuona Paulo akisema, siku zote tunamshukuru Mungu kwa ajili yenu nyinyi nyote, tukiwataja kwenye maombi yetu daima. Tunaikumbuka daima kazi yenu ya imani mbele za Mungu aliye Baba, tabu yenu katika upendo na subiri na saburi yenu ya tumaini katika Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa ule mstari wa pili na watatu, Paulo anatuonyesha zile shukran anazozitoa kwa ajili ya ile kanisa ya Wathesalonike. Anamshukuru Mungu, sifa na ushukuru na shukran zinamwendea Mungu, lakini anatuonyesha sababu ya ile shukran, nazo zinaonekana ni kwa maneno matatu pale. Anasema, tukikumbuka daima kazi yenu ya imani mbele za Mungu aliye Baba yetu, kawa ni ya kwanza. Taabu yenu katika upendo, yani upendo wenu uliojawa na taabu nyingi sana, lakini pia asema ashukuru kwa ajili ya saburi au kwa uvumilivu wao na tumaini katika Bwana wetu Yesu Kristo atakayerudi. Kwa hivyo tunamwona Paulo akishukuru kwa ajili ya ile kanisa juu ya hayo mambo matatu. Paulo pamoja na marafiki zake Silvano, ambao kwa Kiingereza aitwa Cyrus, na Timotheo walikuwa wamehubiri Injili kule kwa Wathesalonike. Tunaweza kuona hayo maandishi ama hiyo habari katika kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 17 mstari wa kwanza kuelekea 9 pale. Walikuwa wametangaza neno kati ya Wathesaloniki. Ikawa kwamba walikaa pale kwa muda tu wa wiki 3 wakitangaza ya kuwa ilikuwa ni lazima Yesu aje na angikwe msalabani, afe na afufuke, na ili wote wajue kuwa huyo Yesu Kristo waliokuwa wanahubiri ndiye Kristo. Hasa ile injili walikuwa wanahubiri ni katikati ya Wayahudi. Ndiposa tunaelezewa pale, kama tungeweza kuangazia katika kitabu cha Matendo ya Mitume, wakati Paulo alifika, walienda tu pale katika sinagogi, yani mahali ambapo Wayahudi walikuwa wanakusanyika ili kuweza kusikia neno. Lakini matokeo ni kuwa wengi walikuja kuamini, maana sio tu Wayahudi walikuwa wanaenda pale, bali watu wa aina zote walikuwa wanakusanyika pale na waweza kusikia mafundisho. Na kwa juma tatu au wiki tatu, Paulo alikuwa anaelezea kuhusu Bwana wetu Yesu Kristo, na wengi wakakuja kuamini. Hatuna muda wa kuangazia katika kitabu cha Matendo ya Mitume, lakini tukiona ya kuwa inasema wakawa wameamini wengi, wale Wayahudi pia Wayunani na pia wanawake wengi walio wa hali ya juu, many women of high status, actually that's what it says, wakaja kuamini katika injili yake Yesu Kristo. Lakini kukawa na shida. Wiki zile tatu zilipokuwa zinakaribia kuisha, kukawa na shida, wengi wakapata na jealousy na wakaanza kuleta furuga pale. Ikawa kuwa ni lazima Paulo angeondoka pale na kuelekea Berea. Kwa hivyo katikati ya Wathesaloniki injili ilitangazwa na akina Paulo pamoja na marafiki zake Silvano na Timotheo wiki tatu. Lakini injili sio kazi ya mwanadamu, au huduma sio kazi ya wanadamu. Hata ikawa muda ulikuwa tu ni mdogo sana, zile wiki tatu, inaonekana kwa kweli Paulo anashukuru katika hiki kifungu ambacho tumesoma siku ya leo, kwa maana ile injili ilikuwa imefanya kazi. Na tunaona aje injili ilikuwa imefanya kazi? Kwa sababu ya haya mambo matatu ambayo tumesomewa, ambayo tunaweza kuiona. Ya kwanza ni kwa sababu wale wa Thesaloniki walikuwa na imani mbele za Mungu. Yaani imani yao ilikuwa imejengeka ndani ya Mungu. Tunaonyeshwa ya kuwa Paulo anasema mstari wake wa 6, wao walikuwa ni wale wamependwa na Mungu. Pia ule mstari wa kwanza tunaona wao, Paulo anawasalimia, wanasema wamo ndani yake Kristo, pia wamefichwa ndani ya Mungu, kwa maana waliweza kupokea injili, wakawa wamekuwa na imani iliyojengeka katika Kristo. Inaonyesha ya kuwa hiyo kazi yao ya imani mbele za Mungu, yani kuamini injili, inaonyesha kwa sababu walipokea injili kama ni neno la Mungu, sio kama maneno ya wanadamu. Ule mstari, kama tungeangazia kitabu cha Matendo ya Mitume tungeona ya kuwa wengi wao walikuja kuamini, walisadiki, walikuja kuamini injili na walipokea hilo neno la mitume, ingawa walikuwa tu pale kwa muda wa wiki tatu, kama ni neno la Mungu. Hebu angazia nami kama umefungua kitabu cha Wathesalonike mlango wa pili, should be on the same page mahali ulipo, mstari wa 13. Paulo anasema, nasi pia tunamshukuru Mungu, nasema bila kukoma, kwa sababu mlipolipokea neno la Mungu mlilosikia kutoka kwetu, hamkulipokea kama neno la wanadamu, Bali mlilipokea kama ilivyo hasa neno la Mungu litendalo kazi ndani yenu ninyi mnaoamini. Sio kama unaweza kuona pale, walipokea neno, yani mafundisho kutoka kwa midomo ya mitume, kama sio maneno ya wanadamu, bali ni neno la Mungu. Ndio sababu Paulo pamoja na marafiki zake wanashukuru Mungu kwa ajili ya ile imani iliyojengeka ndani yao. Na matokeo yalikuwa ni gani? Ama matokeo yalikuwa ni yapi? Mstari wa 9 watuonyesha yale matokeo, yakawa ni kuwa wao wale wa Thesaloniki walimgeukia Mungu na kuacha sanamu. Hebu angazia mstari wa 9 pale. Kwa maana, asema Paulo, kwa maana watu wa maeneo hayo wenye wanaeleza jinsi mlivyopokea tu na jinsi mlivyomgeukia Mungu, mlivyotupokea na jinsi mlivyomgeukia Mungu mkaacha sanamu ili kumtumikia Mungu aliye hai na wa ukweli. Unaona kazi ya Mungu kati ya wale watu ni kuwa walijengeka kiimani, kiroho, wakamgeukia Mungu, wakaacha sanamu. Mungu na asifiwe kwa ajili ya kazi ya imani mbele ya Mungu. Kwa maana sasa nyinyi mmeachana na sanamu wa Thesaloniki na mmemgeukia Mungu, yani mnamwabudu na mnamuishia Mungu aliye hai na pia wa ukweli. Mumelipokea neno na likawajenga. Basi funzo ni nini kwetu? Funzo letu basi ni tumependwa na Mungu, tujue hiyo, kama vile Wathesaloniki walivyokuwa wamependwa na Mungu. Tumeitwa kuwa Wakristo, kuwa ndani yake Yesu Kristo. Basi jukumu letu siku ya leo ni kuipokea Injili kama neno la Mungu. Na tunapoipokea hiyo Injili kama neno la Mungu, basi tujue Injili yatuita kufanya nini? Kumgeukia Mungu na kuachana na sanamu. Waweza kusema ya kuwa labda hauna sanamu nyumbani, lakini sanamu zipo. Zaweza kuwa ni kazi zetu, zaweza kuwa ni hata kanisa lenyewe, yaweza kuwa ni kama sanamu, yaweza kuwa ni miradi, yaweza kuwa ni miili yetu, yaweza kuwa ni watoto. Sanamu ni nyingi na sisi wenyewe twazitengeneza siku baada ya nyingine. Lakini kama Wathesaloniki waligeukia Mungu na kuachana na sanamu, nasi twaitwa tumgeukie Mungu, tuachane na sanamu. Nasi twaitwa kulipokea neno kama ni neno la Mungu. Kwa nini Paulo ashukuru? Jambo la pili ni kwa sababu ya upendo wao uliojawa na taabu. Hii ni expression ya Kiingereza ambayo ukitranslate kwa lugha ya Kiswahili au Kikuyu ama lugha zingine zozote unaweza kupoteza meaning. Kwa Kiingereza yasema labor of love. And a labor of love ni kumaanisha kwa kweli mumeonyesha upendo ingawa kumekuwa na mateso. Best example I can give ama illustration ni kama jinsi unavyoweza kumpenda mtoto. Ndugu yetu Ken ambaye alifika hapa wa kwanza kabisa katika hii ibada, asante sana ndugu wako na mtoto mdogo anayeitwa Joe. Hajafika kanisani bado, tunaamini atakuja. Na wakati nilikuwa ninaongea na ndugu yetu Ken, ananiambia kuhusu Joe huwa halali usiku vizuri sana. Na ndugu Ken anaamka sijui tutasema aje kwa Kiingereza sasa, kumpembeleza yule Joe, kumtuliza ili aweze kulala. Lakini Ken pia anapenda usingizi sana. Sote tunamjua hivyo. Anapenda sana kulala. Lakini Joe hajui hayo maneno. Your work, Ken, is a labor of love. Why will you stay awake? Kwa nini utakaa pale umegojea huyu kijana halali vizuri? Labda hata anacheza tu pale. He's having his good time, anatulia tu. Hajui kuna kazi unaamkia wewe kesho kuondoka kuelekea. Ni upendo uliojawa na taabu.
Labor of love. Wale wa Thesaloniki wakawa wameipenda Injili, wamependezwa na watu wa Mungu sana, wako tayari kupitia mateso ili jina lake Yesu Kristo na likajulikane zaidi. Tunajua hii kwa aje? Kwa sababu wale wa Kristo wa Thesaloniki walifuata mwigo au mtindo wa Kristo na wa mitume kupitia katika mateso. Kwa sababu wakati Injili ilihubiriwa kati yao kulitokelezea ama kulitokea upinzani, lakini waliendelea kutangaza neno, hawakusimama, waliendelea kutangaza neno. Paulo anasema ya kuwa hadi ikawa wao wakawa kielelezo kwa makanisa mengine, ikawa wamejulikana katika kaunti yao yote, wote wamejulikana kwa upendo wao. Tumeitwa kumfuata Yesu Kristo, na katika kumpenda Yesu Kristo na kupenda watu wake, itakuwa ni ule upendo uliojawa na tabu na pia mateso. Lakini sisi tujifunze funzo gani? Watu wa Mungu, tufuate mwigo wa Kristo kupitia katika mateso. Wakati tunatangaza Injili kwa uaminifu, ni lazima wengine watajawa na chuki. Ni lazima wengine watahisi ni wao wangefaa kuwa mahali tulipo. Lakini tusiangazie watu au wanadamu, bali macho yetu na yakamwangazie Yesu Kristo. Tukafuata muigo wake Yesu Kristo ama example yake Yesu Kristo, na pia wale ambao ni waaminifu. Wale wa Thesaloniki walifuata example ama kielelezo cha mitume na chake Yesu Kristo kupitia katika mateso. Tunapoendelea kama kanisa, mateso yatakuwa, challenges zitakuwa. Katika hii ibada ya Kiswahili, challenges lazima zitakuwa. Yeyote amfuataye Yesu Kristo ni lazima atapitia katika mateso. Kuitwa kumfuata Yesu Kristo basi ni kuitwa kuja ufe, kuchukua msalaba wako na kumfuata Bwana wetu Yesu Kristo. Basi na tumpende Yesu na tuwapende jirani zetu kama vile Kristo alivyotupenda na pia anavyotuita kufanya. Kwa nini Paulo anashukuru kwa ajili ya hii kanisa? La tatu na la mwisho ni kwa sababu ya subira au kugojea kwa subira. Yaani ni kama patience with hope. Subira yenu ya tumaini katika Kristo. Kanisa la Wathesaloniki walikuwa wanaona ni kama Yesu Kristo yu karibu sana kurudi. Hata wengine wao tunaelezewa katika kitabu cha pili ama barua ya pili au waraka wa pili wa Wathesaloniki ya kuwa walikuwa wanaona Yesu yu karibu sana kurudi, labda waache kazi zao na wauze manyumba zao. Lakini Paulo akawaambia, sio hivyo, tuendelee kutangaza Injili tunapogojea. Lakini ukweli ni kwamba anashukuru kwa ajili ya subira yao iliyo na tumaini. Kuna wao Wakristo wanaoishi ni kama Yesu hajasema kweli atarudi. Wale Wakristo wa Thesaloniki walikuwa wanajua Kristo yuko karibu kurudi. Na kwa sababu Yesu yuko karibu kurudi, basi tufanye nini? Ni kuendelea kutangaza habari njema. Mstari wa 8. Hebu soma nami. Kwa maana kutoka kwenu neno la Bwana limesikika, si katika Makedonia na Akaya tu, bali pia imani yenu katika Mungu imejulikana kila mahali, kiasi kwamba hatuna haja ya kusema lolote kwa habari yake. Kwa sababu muko na imani ya kuwa Yesu Kristo yumo karibu kurudi, basi na tutangaze Injili na iendelee. Yani, the gospel becomes very urgent, very important when we are aware that the Lord is about to come.
Sio kuishi kwa anxiety, sio ati kukimbia kama yale mafunzo ya kupotosha yaliyokuwa yanaendelea huko Shakahola, ati sasa watu wauze kila kitu na bali ni kutangaza Injili na wengi wasikie na waje wakaweza kujengeka katika imani yao, kumjua Bwana yetu Yesu Kristo na kufichwa ndani yake na ndani ya Baba yetu aliye mbinguni. Wapendwa wale, kama mstari wa 10 unavyotuelezea, waliendelea kungojea kwa subira kurudi kwake Yesu Kristo. Na kama kunayo lesson ama funzo kuu tunaweza jifunza kutoka kanisa la karne ya kwanza ni kuwa waliishi kama Yesu atarudi katika siku zao za maisha. Unaona, siku zetu watu wengine wanaishi ni kama Yesu hatawahi rudi hata kidogo. Lakini kanisa la karne la kwanza waliishi kana kwamba Yesu atarudi. Katika hii kitabu cha Wathesalonike, mahali kwingine Paulo anasema, na vizuri mjua ya kwamba Yesu atarudi, na wale waliotangulia katika kifo wataamka wa kwanza, na sisi tulio hai tutaungana pamoja na wao na tutaweza kumpokea Bwana Yesu. Yaani walikuwa wanaishi wakijua ya kuwa Yesu Kristo yumo karibu ama yupo karibu kurudi. Nasi naomba watu wa Mungu, tunapoendelea kuhubiri, tunapoendelea kutumika, kuwatumikia watoto, kufanya injili pana makanisa, tufanye hii kazi kana kwamba Yesu yupo karibu kurudi. Huo ndio mwito wa Wakristo. Tuendelee kutangaza neno na jina lake Yesu Kristo na likajulikane, sio tu hapa Kikuyu, bali hata Kajiado na huko Machakos pia na huko Kiambu town yenyewe na mbali zaidi na zaidi na dunia mzima, na ikaweze kujua jina lake Yesu Kristo na kumjua yeye mwenyewe ni Mwokozi. Mungu basi na atusaidie. Atusaidie sisi tukawe ni wale walio na imani mbele za Mungu, waliojengeka kwa ajili ya kupokea neno la Mungu, kupokea Injili kama ni neno la Mungu. Pia Mungu atusaidie tukawe ni wale wanaotenda kazi kwa upendo na taabu, huku tukiufuata mwigo wake Yesu Kristo. Na pia Mungu atusaidie tukawe wale walio na subira na tumaini ya kurudi kwake Yesu Kristo. Mungu na ibariki neno lake